Unaweza kuwa unajiuliza ni kipi ambacho kiliwakumba mashabiki wa klabu ya Young Africans siku ya jana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ali Shabani kama afisa habari wa klabu ya Young Africans ametolea majibu kwa ufafanuzi kwa kina kilichowakuta. Mimi nimeshangaa, sijajua wewe kama utashangaa baada ya kumsikiliza afisa habari Ali Shabani kama akilifafanua hilo. Na ikumbuke leo Jangwani walikuwa na chai ya asubuhi. Ila wananchi bwana wana vitu vyao ambavyo ni pekee. Yani nchini Tanzania klabu ya Young Africans inakuwa na mambo ya kipekee pekee. Kumbuka wanaongoza ligi kuu ya NBC pale juu akiwa anamzidi Simba ambaye anashindana naye alama 5 kwa nyumba. Mimi ni Hassan Sadam, ni naye Alois Sagara. Utamsikiliza vizuri kwanza afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani kama akifafanua ambacho kiliwakumba mashabiki wa klabu ya Young Africans siku ya jana. Wengi wakiwa wanauliza maswali, ilikuwaje, ilikuwa nini na kwa nini, lakini nikukumbushe tu, hii inaendelea kukumbusha kwa sababu nazungumza kila siku na huwa napenda natumia unyenyekevu na kukuomba wewe mtazamaji wa Data Sports, lakini sio mtazamaji tu mwingine yoyote yule, au rafiki yako, jirani yako, wewe mwambie tu kwamba Tannice wana pool table bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Wanazitengeneza pool table alafu wanazisambaza wao. Cha msingi tu unawasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia pool table bora. Kumbuka zinadumu kwa muda mrefu na zimezingatia viwango vyote vya ubora kabisa. Alois Sagara, kuna ile kampuni ya chakula ile kwamba ambayo ina hakiki ubora wa vyakula.
Ndio.
Hivi inaitwaje ile?
Unazungumzia TBS, sio kampuni.
Yes, TBS ni shirika.
Yes, la kukagua ubora wa bidhaa.
Sasa ukiuliza na Tannice nao lazima ubora wao yes, kwa sababu ni vitu bora kabisa na vya uhakika halisi.
Wana nembo ya TBS. Ya, hakika kabisa.
Bwana, hao ni Tannice. Msikilize kwanza afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Tutakaporejea tutalifafanua kwa kina vizuri baada ya kumsikiliza yeye.
La mwisho kwa upande wangu ni washukuru sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga. Wamejitoa mno. Uzuri, unajua haya mambo ya dhambi ukishaifanya kuna nafsi inakuwa inakusuta. Jana kuna shabiki mmoja, sina uhakika na hilo jambo. Kuna shabiki mmoja jana Wakolo anasema walikuwa wanawatia hasara mabosi wao ambao wananunua tiketi na nini. Zilikuwa kuna maneno yanatembea kwamba tiketi kuna mazengo imefanywa kwamba tiketi na nini. Jana mliona pale uwanjani wale Yanga walikuwa hawako wengi. Hatukupata tiketi. Ndio kweli. Tiketi tukupata. Ukienda kwenye system mzunguko zimeisha. Mzunguko jana haijajaa. Zilikuwa wapi hizo tiketi jana? Tuambieni ukweli basi jamani. Ukienda kwenye system na wao walitangaza mzunguko sold out. Jana pale mzunguko haijajaa. Nani alinunua hizo tiketi? Tuongee ule ukweli jamani. Wana Yanga jana hatukuwa wengi Isamuhyo kwa sababu tiketi hazikuwepo kwenye mfumo. Sisi tunamudu mzunguko, tumeambiwa zimeisha ndani sio ya masaa mawili. Tukajua kweli zimeisha. Jana pako wazi pale. Halinuani hizo tiketi sasa. Mmenyima haki wana haki bao watakuja kuangalia mechi mwanyima.
Huyo ni afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akifafanua kwa kina ambacho kilijiri siku ya jana baada ya kuona mashabiki wa klabu ya Young Africans wakiwa wachache katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam ulioko Mbweni, ambao ulionekana ni kiwanja kidogo lakini kilikosa mashabiki, na maana watu walitarajia ule uwanja ungejaa kwa kina, lakini Ali Shabani Kamwe amefafanua kuwa tiketi kwenye mfumo hazionekani, zimeisha, lakini mashabiki hawapo kiwanjani. Ehe, Alois, hii ligi yetu ambayo iko ya tano barani Afrika ambayo imekuwa na vitu vingi sana ambavyo ni vya nje ya kimpira. Tiketi kwenye mfumo hazipo, kuna mtu kazichukua.
Ndio. Yaani unajua kuelekea kwenye hii michezo mikubwa kwa hapa Dar es Salaam, lakini hii michezo imekuwa pia ikifanyika mkoani, haswa hawa wakubwa wanaotoka hapa Dar es Salaam kwenda kucheza kule mikoani.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanaitwa vishoka au madalali, kwamba tiketi zinaanza kuuzwa leo, labda let's say leo ni tarehe 4, tiketi zinaanza kuuzwa leo tarehe 4, mechi ni tarehe 8, sijui unaelewa, au tarehe 7, ya ananunua tiketi leo, sijui unaelewa, kwa bei elekezi, kwa bei ambayo timu mwenyeji amepanga viingilio vyake kulingana na madaraja tofauti tofauti kadri ya kiwanja kinavyoruhusu, sijui unaelewa.
Madalali. Ndio. Ya kiwanja kilivyo.
Huyo kishoka au dalali, kwenye mpira tunaoita vishoka au madalali, yes, third person, akichukua hiyo tiketi, akinunua tiketi let's say tiketi 2000, sijui unanielewa Hassan, kwa bei elekezi ambayo imetolewa na timu husika, kwa maana timu mwenyeji, yeye anakwenda kusubiri kuuza siku moja kabla ya mchezo au siku ya mchezo wenyewe, kwa maana kwamba Unakuta amepiga hesabu zake, anajua mchezo wa Simba na Yanga unachezwa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao unaweza kuchukua watazamaji takriban 10,000 pekee, sijui unanielewa, ndio capacity yake.
Na dalali mtu wa tatu yule. Mchezo au siku. 10,000.
Anapiga hesabu kwenye tiketi 10,000, mimi nikichukua tiketi 2,000, sijui unanielewa, au 3,000, hizi zinazobaki 8,000 au tiketi 7,000 na waachia, ila hizi 3,000 ambazo mimi nitazichukua za mzunguko, sijui unanielewa.
Ndio.
Simba aliweka kiingilio cha shilingi ngapi mzunguko? 15,000. Yeye unashangaa siku ya mechi akija hapo Meja Jenerali Isamuhyo anauza kwa shilingi 25,000, 30,000, sometimes hata 50,000 inaweza kafika kulingana na uhitaji wenyewe, kwa sababu mechi yenyewe pia ni kubwa na kila mtu anatamani kuiona mechi hiyo pale kiwanjani.
Yes, 30,000 kutokana na mechi hiyo kubwa.
Sasa kilichotokea ni kipi? Kilichotokea ndio kama hiki, sina hakika, ila nimewahi kushuhudia nikiwa mkoani jijini Mwanza, nilikuwa nashuhudia baadhi ya wakubwa wakija kwenye michezo yao mbalimbali, nashuhudia kitu ambacho kinakuwa kinafanyika. Sasa hata hii pia inanipatia taswira ya kwamba ambacho nilishawahi kukishuhudia kwenye hii michezo ambapo anakutana mkubwa na mkubwa au mkubwa na mdogo huko mkoani, ndicho ambacho kimefanyika pia kwenye mchezo wa hapo jana wa Simba na Yanga, kwamba Kishoka au Dalali alichukua tiketi akazihold ye mwenyewe. Sasa huyo sijui alichukua kwa lengo gani, maana angeweza kuziuza hata kwa mashabiki wa Yanga, lakini yes, akamake your profit ambaye alikuwa na target kuitengeneza, sijui unaelewa, lakini hakufanya hivyo.
Kwa mashabiki tungelewaona nayo. Ndio.
Mimi mwenyewe wakati natazama mchezo wa Hassan nilishangaa, niliona wai mashabiki wa Yanga wako kwa uchache sana, au wamesha kwenda kuchungulia kwenye hadubini na kuona matokeo hayako upande wao.
Wazee walishatangulia kutoa majibu mapema kwamba kule kimewaka.
Yes. Nikajiuliza maswali mengi sana. Sasa leo afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amekuja kutolea ufafanuzi na maelekezo ambayo yamenyooka zaidi kwamba kilichopelekea sisi mashabiki wetu hawakuonekana kwa wingi kiwanjani kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo ni kwamba kwenye mfumo tiketi hazikuwepo. Sijui unanielewa? Tiketi zimeandikwa sold out, tiketi za mzunguko
Yes. Halafu ile swali kuna mtu aliuliza wakati tunatazama mechi akasema mbona tiketi ni sold out, ina maana uwanja kwamba lakini uwanja hamna, kuna space tena kubwa, kuna eneo moja kabisa kama ukiangalia kwa limetengwa, hamna mashabiki kabisa.
ndio umejaa, kuna space. Hilo ndio eneo la mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wengi wao wamekosa hizo tiketi. Sasa unajiuliza, hata kama ni third person alichukua hizo tiketi, mara nyingi unachukua kwa ajili ya kumake profit, ina maana angeziuza, lakini hata hajafanyaje, hajauza tiketi hizo.
Kuweka profit mara mbili yake hajauza.
Alizichukua kwa namna gani? Akili yangu inaniambia maybe aliyezichukua hizo tiketi ni wa upande wa pili kwa lengo la
Kuwakomoa mashabiki
kuwakomoa au kutoruhusu mashabiki wa upande wa pili
wawasili viwanjani. Huu mpira wetu wa Tanzania bado umekuwa na vitu vingi, kama mtu anaweza kuchukua tiketi ili mradi mashabiki wasiende.
Yes. Remind you Hassan, kabla hali kama hajazungumza leo, siku ambayo Simba amefanya press na waandishi wa habari kuelezea utaratibu wa kuelekea mchezo huu wa dabi ya Kariakoo ambao umechezwa jana, ikiwemo na kutaja viingilio, alizungumza hadharani afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akasema kuna taarifa amezipata, kuna mtu alitaka anunue tiketi nyingi sana, mtu mmoja, pengine huyo mtu ndiye alikwenda kununua hizo tiketi.
Ndio. Mdali.
Sasa sijajua alichukua kwa njia gani, huenda isinukuliwe vibaya, huenda ndio alikwenda kufanyaje kununua hizo tiketi, kwa sababu afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alithibitisha kwenye press mapema kabisa, si kwamba anatangaza viingilio, maana anafahamu hii michezo ipo kwenye soka letu.
Kuzichukua hizo tiketi. Alisema mapema.
Ahmed ana uzoefu mkubwa kwenye tasnia ya habari na michezo pia, kwa sababu amewahi kuwa mwandishi, amehudhuria mechi nyingi sana mkoani hapa Dar es Salaam, na amekuwa saizi anaishi maisha ndani ya hivi vilabu.
Zaidi ya miaka 10.
Ina maana anafahamu fika michezo ambayo inafanyaje, inaendelea.
Inaendelea. Nimemwona 2013 Star TV.
Kitu hiki bwana, yes, sio kizuri. Kitu sio kizuri kwa sababu Hasani, dabi kama hii ni mchezo ambao unautangaza mpira wetu. Sasa imagine inachezwa mechi ya Simba na Yanga, uwanja wa kuchukua watazamaji 10,000, bado kuna baki na magepu tena makubwa na haujai. Tunatengeneza taswira gani? Sijui unaelewa hii value, hii thamani ambayo tunaipa Tunaipa ligi yetu, tunaipatia vilabu vyetu kwamba kwa sasa at least sasa kuna ule ushindani tunaanza kuuona, hata kama bado kuna timu chache ambazo zinakuwa na uhakika zaidi wa kuondoka na alama tatu kwenye kila mchezo, lakini hata zile timu za madaraja ya kati kuna ushindani umeongezeka.
Dabi.
Hiyo yote ni kutokana na thamani ya ligi yetu, wanaipandisha thamani ya ligi yetu.
Thamani ya ligi yetu.
Sasa leo hii mlaji wa tatu kwa maana ya shabiki anahitaji kupata tiketi akashuhudie mchezo, and then tiketi hakuna.
Hakuna.
Next time mtacheza, mtamhitaji ushabiki, hatokuja kwa sababu kuna wakati mtu amefunga safari au alikuwa ametoka mpaka mkoani kaja Dar es Salaam, ameingia kwenye system tiketi hakuna.
Hakuna
Matumaini yake ni kwamba akifika atapata tiketi na atashuhudia mchezo. Kwa hivyo inakuwa ni vitendo Hassan ambavyo kiukweli havina taswira nzuri sana kwenye soka letu la Tanzania.
mchezo. Na kitu kingine, Alois Sagara, miongoni mwa sababu ambazo CAF inakupa mashindano makubwa kuyaongoza nyumbani kwako au kuyaandaa mashindano makubwa, kingine huwa ni wingi wa mashabiki, na sifa yetu tulikuwa tumeanza kuwa nayo tangu, yes, kwa mwamko wa soka tulikuwa tumeanza kuwa nayo kutokana na mafanikio makubwa ambayo klabu ya Simba sio kwa ukubwa sana, lakini kwa namna fulani ambavyo imeweza kuyavuna kima Afrika, yaliweza kutupa ile nguvu ya kuwa na mashabiki wengi.
Ndio kuhosti, kuandaa, ndio. Je, kuna mwamko wa soka kwa mashabiki? Ndio.
Tumeona jaribu vilabu vya Simba na Yanga kwenye haya mashindano yao, ndio haya yamekuja kutupa mpaka tutakuwa waandaaji wa AFCON mwaka 2027, bado tumekuwa waandaaji wa CHAN 2000 na tuliandaa CHAN tuliandaa ile ambayo ilikuwa ni 28 ikachezwa 25 pamoja AFCON, kama naikumbuka vizuri.
Ndio, ndio. 25 hiyo. Kenya, Uganda, Tanzania.
Miongoni mwa sababu ambayo ni ule mwamko wa soka ambao tulikuwa nao, na kubwa mwamko wa soka ni mashabiki lazima wawepo viwanjani.
Yes. Ndio.
Mimi nilikuwa shahidi mwenyewe wa hilo tukio ambalo nalizungumza kwa vitendo, na nilihoji katika mashindano ya CHAN ambayo yalifanyika hapa Tanzania.
CHAN.
Ilikuwa ni mechi ya Tanzania dhidi ya Madagascar, nakumbuka vizuri.
Ndio.
Mechi tena ilikuwa bei nzuri, 2000 kwa 3000, 10,000 VIP kama unakumbuka, affordable price, kwa sababu ya Watanzania wengi, Watanzania wetu tunajuana kwamba ukiachana na hali ya kiuchumi tunajuana kwamba sisi mapenzi yetu hayapo sana national team.
Yes. Affordable price kabisa. Yes. Ya hali yetu ya kiuchumi.
Huo ni uhalisia, hauwezi ukaupingana nao.
Yes. Yes. Yako Simba na Yanga.
Yako Simba na Yanga ambako ndio imekuwa na mashabiki wengi kuliko timu ya taifa. Taifa tunasubiri hasa matukio maalum ya hamasa, matukio maalum ndo tuwe wengi katika timu, ambacho nacho sio kitu kizuri, tuliweke hivyo.
Na hamasa. Yes, ya.
Kama tumeamua kuupenda mpira tuupende mpira, na ile ni timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Sasa nilikuwepo kwenye ile mechi, kuna tiketi kwenye gari ambalo lilikuwa maalum kuuza, tiketi zilikuwa zishaisha, tiketi zimebaki nazo watu mkononi.
Ndio.
Ile tiketi ya shilingi 2000 ya mzunguko ulikuwa unainua 5000 mpaka 7000.
Ndio.
Ile tiketi ya shilingi 5000 ulikuwa unainua 10,000 mpaka 15,000.
Au tunasema ni mawinga wa kwenye mpira wa miguu.
Yes. Kwa hiyo ile tiketi ya shilingi 10,000 ilikuwa inanunuliwa 20,000 mpaka 30,000. Hicho ndio kitu ambacho kile kufanyika ambacho kinawakosesha mashabiki wengine wengi nje. Kwa sababu mtu anaweza katoka ameandaa pesa yake kadhaa, anapofika nje anakuta pesa fulani imeongezeka.
Ndio.
Alafu sasa ina maana mimi nimekuja nimeandaa 20,000 akibango labda kununua labda mzunguko, labda kununua tiketi gani. Nikifika nikakuta tiketi bei ni kubwa, sitonunua tena tiketi.
Ndio.
Mfano tunarudi kwenye scenario ya Azam, ni juzi tu Azam na Simba, uwanja umejaa, bado tiketi zinaendelea kuuzwa.
Azam na Simba. Tiketi zinauzwa bado. Watu wamepata tiketi, wameshindwa kuingia ndani.
Watu wamepata tiketi, watu wameshindwa kuingia kiwanjani. Huyu ameamua kuchukua tiketi au aliyeamua kununua tiketi zote kwenye mfumo kaamua kukaa nazo, hii nayo tusema kaamua kuwakomoa upande.
Ndio. Yes, maana angeweza kuuza.
Yes, labda angeliuza tungesema labda ingerekodiwa scenario kwamba tiketi zili kutokana na bei ambayo Simba waliandaa kama wenyeji wa mchezo wakishirikiana na bodi kwamba kiingilio kitakuwa ni fulani na ni affordable kwa kila Mtanzania.
Ndio.
Huku nje tiketi ilikuwa haiuzwi vile ambavyo tulikuwa tunajua, imeongezeka gharama mara mbili. Tungesema sawa, labda hili lingine la ku.
Yes.
Lakini kitu kingine, mashaka yanarudi kwenye mamlaka za N-Card, kwa sababu hawa wenyewe ndio wameingia, walioingia tenda au mkataba kwamba watakuwa na supply tiketi za viwanjani.
Waliopewa tenda.
Niliwahi kumuuliza ile swala ya Ahmed Ally wakati wanaingia kwenye wakati wana mechi yao nafikiri ya kimataifa, nilimuuliza uso kwa uso live, nikamwambia mnakosa mashabiki wengi kiwanjani hasa kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu ni miongoni hichi ninachokizungumza nimekifuatilia, sizungumzi, nimefanya research mpaka ninamuuliza Ahmed Ally, nilikuwa najua sababu niliangalia kwenye mechi dhidi ya Al Masry.
Yes, umefanya research. Ndio.
Mashabiki tiketi ni shilingi 3000 kwa 5000, kuna mzunguko ulikuwa 3000 kwa ilikuwa 5000 kwenda juu. Lakini ile tiketi ya 5000 unainunua kwa shilingi 7000 mpaka 10,000.
Madalali hao.
Madalali. Sasa mtu umekuja na 5000 yako mkononi, unakuja kuuziwa tiketi 7000. Inakuwa inakatisha tamaa.
Inakatisha tamaa hiyo.
Hivi vitu hivi Ni picha vinaendelea kuleta picha gani katika mpira wetu wa Tanzania ambao ligi tunaendelea kuitangaza kwa kina, kama leo kuanzia tu viingilio ambavyo Ulaya scenario kama hizi huzikuti.
Yani
Ina maana kama uwanja umejaa ni umejaa, tiketi walizozitoa wamemaliza, zikiuzwa na wengine wanakuwa na tiketi za msimu mzima kabisa.
yeah, season tickets, yeah, msimu mzima.
Yes, ina maana wewe msimu mzima tayari una tiketi yako. Wanabaki tu kwamba kuacha zile nafasi labda loophole za wageni ambao wanaweza wakajitokeza.
Yeah, exactly. Hasa ni hivi vitendo vinaendelea kuchafua mpira wetu kwa sababu ni vitendo ambavyo havipendezi. Kama umezungumza kitu kizuri sana kwamba mwaka jana tu tumetoka kuhosti michuano ya CHAN kwa timu za taifa za wachezaji wanaoshiriki michuano ya ndani, si unaelewa, tukishirikiana kwa uzuri zaidi na majirani zetu wa Kenya na Uganda, sijui unanielewa, tukapata ile pamoja CHAN.
Ya CHAN Wanaoshiriki ligi za Kenya, Tanzania,
Tunaelekea 2027 tunakwenda kuandaa pamoja AFCON.
AFCON.
Mataifa matatu haya haya, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, sijui unanielewa vizuri. Hii taswira ambayo tunaitengeneza kwanza kwenye mashindano yetu ya ndani yanayohusisha vilabu vyetu, vitendo vya namna hii havipendezi. Leo hii kuna mtu anatazama, bwana, Tanzania nature iko hivi, mtu anatamani kutoka Misri. Sio kwamba anatamani, lazima watakuja kwa sababu timu zao zinashiriki.
Watakuja, timu zao zinashiriki.
Watu kutoka Ivory Coast, watu kutoka Senegal, watu kutoka South Africa, kutoka Tunisia, mataifa mengi makubwa hapa barani Afrika ambayo yamewahi kusimika mizizi na kutengeneza historia kubwa zaidi kwenye soka barani Afrika na hata nje ya mipaka ya bara la Afrika.
Yatakuja hapa.
Kwa mfano, timu kama Morocco ni timu ambayo imefanya vizuri sana kwenye michuano la kombe la dunia 2022.
Kombe la dunia, na tumwombee na mwaka huu afanye vizuri.
Yes, sio wenyewe tu, timu zote shiriki kutoka barani Afrika.
Ambazo zitakazoshiriki Afrika.
Kwa hiyo timu kubwa zitakuja, aidha watapangiwa kutumia viwanja vya Kenya, viwanja vilivyopo Uganda, na wengine watatumia viwanja vilivyopo hapa Tanzania. Vipi kama hii michezo ya madalali ikiendelea kuwepo?
Ikiendelea
Kwa sababu tayari ni maisha ambayo amekwisha yazoea. Anapocheza Simba na Namungo mkoani utayakuta haya, akicheza Yanga na Pamba Jiji mkoani utayakuta haya, akicheza sijui Azam na Mashujaa mkoani utayakuta haya, na wakikutana pia wakubwa hapa Dar es Salaam unashuhudia mambo ya namna hii yanakuwepo pia.
Na mkoani.
Kwa mfano, mchezo unaofuata wa Yanga ni dhidi ya KMC, dhidi ya Simba ni dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio.
Huwezi kusikia habari za vishoka wala madalali. Kwa sababu gani? Wanaamini ni mechi ambayo haina uhitaji mkubwa. Huyo third person anaweza akaichukua hiyo tiketi akanunua tiketi zake 500, 200 akaziholdi, alafu asiuze tiketi hata moja. Kwa sababu gani? Hakuna uhitaji mkubwa.
Ndio. Anasema mechi baadhi tu ambazo zinakuwa na ushindani mkubwa ndizo zimekuwa zikiwa na hizi skendo za madalali. Tumekuwa tukiwasikia mtu ananunua tiketi shilingi 5,000 anakuja kuuza tiketi shilingi 10,000, ambao kumbuka mashabiki wetu tunajuana sote jamani. Ilikuwa ni Alois Sagara, mimi ilikuwa ni Hassan Sadam, tukieleza sababu ambaye afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani kama amezungumza vizuri, utakuwa umemsikiliza vizuri kabisa akifafanua sababu ya kwa nini mashabiki wa klabu ya Young Africans hawakuwepo kwenye mchezo wa jana kwa wingi wao kama walivyozoeleka kwa idadi. Wengi msianze kutengeneza sababu zenu jamani, huko ndani mkaanza kusema mara au walishaogopa mapema, walijua mapema. Msitengeneze sababu zenu. Al kama amewajibu vizuri kabisa sababu ya kwa nini, na sisi tumeifafanua na tumekupa tu scenario nyingine ambazo zimewahi kuendelea na zinipo zinaendelea kutokea kwenye mpira wetu wa Tanzania. Tumekupa tu scenario ya Azam, nimekutolea mfano wa Chani na mengine mengine. Sasa ili kuyaondosha haya yote, wenye mamlaka hasa za kusimamia mpira wa miguu wanabidi watoe sauti zao kwa ukubwa, hasa wakishirikiana na waliopewa tenda za N-card kuzitengeneza kadi.
Yeah.
Kumbuka zimekuwa bado kuna scenario watu wanalipiwa mchezo, mchezo unaahirishwa na mtu alishakata tiketi zake. Haya nayo ni maswali mengine ambayo mamlaka zinatakiwa zitoke mbele na ziyatolee majibu. Tukutane tena kwa wakati mwingine, aliyetuonesha tukaonekana kwa mng'ao halisi au kwa ile unaitaga high picha ngavu HD, si mwingine ni Alpha.
Picha ngavu HD.
Bye bye.